Sana Mashirima, tuko katika kituo cha Ngarubani katika eneo bunge la Mwea, kaunti ikiwa tu ni ya Kirinyaga. Kumbuka kwamba imebaki ama imesalia tu chini ya saa moja kabla vituo vyote katika kaunti ya Kirinyaga vya kupiga kura kufungwa rasmi. Na hivi sasa tu kama unavyoona nyuma yangu tu ni baadhi tu ya wapigaji kura ambao wanajumuisha 376,000 kutoka kaunti ya 376,000 katika kaunti ya Kirinyaga, ambao ni baadhi tu ya wapigaji kura ambao waliweza kujiandikisha, lakini kufikia sasa tu ni katika harakati tu za mwisho ya kila mmoja wao kuhakikisha tu kwamba anaweza tu kuwasilisha ama kupiga kura kabla ya shughuli ya leo kusitishwa. Na kumbuka kwamba tuliweza kuzungumza naye anayesimamia vituo vyote vya kupiga kura ambavyo ni takriban 699, Bi Jane Gitonga ambaye ni returning officer katika kaunti ya Kirinyaga, na aliweza tu kutuelezea kwamba ilipofika saa 9 alasiri ni asilimia 34, 34% ya wale ambao waliweza kupiga kura kuanzia asubuhi saa 12 asubuhi, wakati vituo vyote vya kupiga kura viliweza kufunguliwa. Kwa hivyo kufikia saa 9 alasiri hapo tu awali ama saa 1 iliyopita ni asilimia 34, 34% ya wale wapigaji kura kutoka kaunti ya Kirinyaga walioweza tu kujitokeza hii leo. Tunatarajia kwamba labda idadi hiyo itaweza tu kupanda, kwa sababu kama ninavyokuarifu ni kwamba kuna wale ambao waliweza tu kufika ili tu waweze kubahatika angalau wasiweze kupatwa nyuma. Lakini kumbuka kwamba shughuli ya leo ya kupiga kura kama nilivyosema na kama inavyoendelea kote nchini sambamba na vituo vyote nchini ni kwamba viliweza tu kufunguliwa saa 12 katika maeneo 4 ya bunge hapa katika kaunti ya Kirinyaga. Tunazungumzia Mwea, tunazungumzia Kirinyaga katikati, tunazungumzia vile vile eneo bunge la Ndai na vile vile la mwisho ikiwa ni eneo bunge la Gichugu. Na ni katika eneo hilo ambapo mgombea mwenza wa muungano wa Azimio la Umoja Martha Karua aliweza tu kupiga kura mwendo wa saa 12 asubuhi, yeye akiwa wa kwanza kabisa kupiga kura katika kituo cha kupiga kura cha shule ya Mugumo, shule ya msingi ya Mugumo katika eneo bunge la Gichugu, ambayo iliweza tu hapo awali pia kuwa mbunge katika eneo hilo la Gichugu. Lakini vile vile kumekuwa tuna malalamishi hapa katika kaunti ya Kirinyaga, malalamishi kuhusu vile vifaa vya KIEMS kit, na ni jambo ambalo tu baadhi ya wagombea nyadhifa mbalimbali wakiwemo gavana wa sasa Anne Waiguru ambaye vile vile anawania muhula wa pili ikiwa atakuwa anachaguliwa hii leo kuwakilisha wakazi wa Kirinyaga. Viongozi hao waliweza tu kulalamikia kutofanya ama failure ya ile KIEMS kit katika baadhi ya vituo, na wameweza kusema walioathirika zaidi ni wale wakongwe, wale wazee ambao inasemekana kwamba labda tu ile fingerprint haisomeki. Na kulingana na gavana wa Kirinyaga anasema kwamba labda ni linachangiwa na shughuli mbalimbali kama vile kulima ama ukulima. Kwa hivyo tu ni jambo ambalo mojawapo ya changamoto kwa baadhi tu ya wapiga kura katika kaunti ya Kirinyaga, zikiwa sasa zimesalia takriban dakika 40 kwa vituo vyote vya kupiga kura katika kaunti ya Kirinyaga kufungwa. Tunazungumzia vituo 699 katika maeneo bunge yote 4. Tutakuwa tu tunakita kambi hapa katika kaunti ya Kirinyaga hadi pale vituo vyote vitafungwa na shughuli ya kuhesabu kura na hatimaye kutangaza washindi inapotimia.